Baada ya kukutana na changamoto nyingi katika kipindi cha nyuma, hususan kwa wazee, baadhi ya vituo kutopewa vipaumbele, hatimaye Tanzania tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, baadhi ya wazee wametoa maoni yao kuelekea uchaguzi.
Ninachotaka kiboreshwe ni jinsi ya uandikishaji wa kura kwa wale wapiga kura, kwa maana mara nyingi watu wanajiandikisha, lakini mwisho wa siku anakwenda kuangalia jina lake halioni. Naona anaweza akafika mahali akajiandikisha labda kituo fulani, mwisho wa siku anakwenda pale hakuti jina wala picha yake. Kwa vitu kama hivyo ndio naomba viboreshwe sana, kwa sababu vinaleta matatizo baadaye. Inafikia mpaka wakati mtu anasemaje, wanapendelea. Kwa hiyo sisi tumepiga kura huku, tunaambia tukapigie kura sehemu nyingine, inakuja usumbufu. Kitu muhimu ni kuwa na foleni ya wazee. Kwa maana gani? Unaweza ukafika pale kwenye foleni, mnaambiwa ofisi inafunguliwa saa 2, si ndio? Mnafika kwenye foleni, mnapanga foleni, mwisho wa siku akija vijana wanavuruga ile foleni. Wewe ukijikuta ni mzee, unaona? Unajikuta wewe ni mzee. Sasa nguvu ya kupigana wale vijana huna, unarudi nyuma au unakaa pembeni, matokeo yake unajikuta unapiga kura masaa 2, unajikuta unapiga mpaka jioni. Sasa ningiomba waweke foleni ya wazee.
Asante sana. Mimi kwanza naitwa Mikidadi Jagalaga Mtinge, ni mkazi wa Mburahati Barafu. Ni kweli uchaguzi huu unayekuja hauna changamoto kuliko chaguzi zingine zilizopita. Narudia tena, ni kweli uchaguzi unayekuja wa kitaifa hauna changamoto isipokuwa kuliko chaguzi nyingine ambazo zilizopita zilikuwa na changamoto kubwa, kuanzia rais, wa bunge, wa diwani. Lakini huu tunaotafuta ni madiwani na wabunge, kwa sababu kitendo ambacho alichofanya John Pombe Magufuli hakina mfano, si wa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania unajua nini alichofanya. Kwa hiyo nasema kwamba rais tunaye na rais kishapita, isipokuwa kurekebisha ili aapishwe.
Lakini tunaona kwamba hasa katika chaguzi zimekuwa zikifanyika, wazee mmekuwa mkilalamika kwamba mnakaa katika foleni, labda mnakaa katika foleni, ungependeleaje labda katika uchaguzi huu?
Rudia tena.
Nasema katika chaguzi za nyuma kuna malalamiko ambayo wazee walikuja kulalamika kwamba wazee, kwa nini tunakaa katika foleni? Ni bora tukifika tu moja moja tuende tukapige kura. Labda wewe unazungumzaje kuhusiana na hili?
Hili linaweza likiwepo kwa usimamizi uliokuwa mbovu kwa kila kituo, sio vituo vyote. Vituo vyote vinastahili ambaye mzee, mlemavu, mjamzito, mwenye mtoto hakai foleni. Lakini kutakuwa kituo ambacho msimamizi wake anaweza asitumie maadili, asitumie ukatiba, asitumie demokrasia ambayo inayotakiwa, ndiyo wanayekaa foleni.
Kwa jina naitwa Ramadhani Abdalla Kigundula, mkazi wa Tandika, Dar es Salaam. Kwamba swali lako ni zuri sana, lakini kweli nimeshuhudia chaguzi nyingi. Nasema uchaguzi kwa upande wa mwaka huu, uchaguzi mwepesi. Kama watu wa Tanzania kweli sio wanafiki, huu ni uchaguzi mwepesi. Hakuna uchaguzi mwepesi kama huu, kutokana na jinsi serikali ilivyokuwa imekaa imara, kila idara, kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa muda mfupi tu tumekiona, isipokuwa sasa labda wale watu wengine ambao vibaraka wasiotakia nchi mema. Na ukiuliza upande wa wazee labda na watu wasiojiweza kugombania kukaa foleni, mimi nadhani kwamba sio tu serikali imara, mpaka sekta zake, jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyote sasa hivi viko imara. Hichi tunachozungumzia hapa sisi, wao tayari wameshakielewa, na ninaamini kwamba hakutakuwa na tabu kwa wazee kujipanga foleni, wagonjwa, si kina mama wajawazito, watu wa aina mbalimbali. Nadhani kila mtu atapiga kura na atarudi nyumbani kwake salama. Kwa hilo mimi naona hakuna wasiwasi.
Fatma Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.